Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tumekuletea mtindo mzuri sana wa kubana nywele zako kwa urahisi na utaonekana very classic. Utaanza kwa kukata mstari nywele zako, na kumbuka unavyokata mstari tumia chanuo la mbao ili mstari uweze kutokeza, yani uonekane kwa urahisi. Utakata mstari vizuri kama unavyoniona hapa ninavyokata mstari wangu, lakini huu mstari hauanzii mwanzo wa nywele, yani unakuwa kama unapinda fulani. Utaanzia kama mwanzo wa jicho alafu unaenda sikioni. Alafu hizi za nyuma sasa utazifunga ili zisikusumbue wakati kipindi unatengeneza hizi za mbele. Utazichana na uchanaji wake lazima huo unaleta mbele. Mtindo wenyewe sasa tunaanza kutengeneza kwa namna hii. Unachukua kanywele kadogo unakalaza, alafu unachukua nyingine tena unailaza. Hizi ukiwa unailaza unazivuta zingine. Niangalie kwa makini utaelewa. Yani unachukua nywele kidogo unaichota unairudisha kwa nyuma, alafu ukirudisha kwa nyuma unachanganya na zenzake nywele zile zingine unazichanganya, alafu unachota tena nyingine. Ukichanganya kule unachota nyingine tena. Kwa namna hiyo utachota hadi mwisho, yani kama unakuwa unazilori nywele zako. Ukimaliza hapo unabana na kichupio ili zisilegee au zikaja kufumuka. Ukimaliza sasa utakuja na upande mwingine huu, upande wa pili, kwa kuwa tumeshasuka aka kasehemu kamoja. Hii ni staili ya kusuka pande zote mbili, na huku upande wa pili utakata mstari kama kazigzaga fulani, lakini kauku katakuwa hakaendi sana na kenye kanaanzia jicho la upande mwingine. Yani kama huku ulikata jicho la kulia, huku utakata kuanzia jicho la kushoto, usawa wa jicho la kushoto ndo mstari wako utakapoanzia, alafu unashuka hadi sikioni. Utazichana nywele zako. Kwa kuchana unakuwa unapeleka mbele. Kama hujanielewa naomba uniangalie hapa vizuri, utanielewa kwa makini. Unachota kanywele kadogo alafu unakalaza, unaingiza tena ka kidole kwenye nywele zako kwa kutokea mbele, unaivuta ile ulioichota nyuma, alafu ile uliokuwa umeilaza unaivuta kimbele ili ichanganyikane na zile nyingine, alafu unakuwa unaenda kwa namna hiyo hiyo. Yani unachota nywele unaivuta kwa mbele, alafu unairudisha nyuma, na nywele zake tena unakuja unaichota kama hivyo unavyoniona. Unaichota tena unairudisha nyuma, hizi ulizokuwa umezirudisha nyuma unazileta kwa mbele. Inatengeneza kama ina roli, yani ni twist. Kiufupi hii ni twist, mtindo wa twist. Utasuka mpaka mwisho wa nywele zako. Alafu ukishamaliza utakuwa kama unazinenepesha, yani usizikaze sana. Unakuwa unazinenepesha fulani hivi ili zijaejae zitune. Alafu utaweka kichupio. Ukishaweka kichupio ili zikaze zisije zikafumuka, unahakikisha pote umeweka vichupio vyako vimekaza vizuri. Hapa mbele narekebisha kwa kuinenepesha tena ili mtindo uwe, yani mbele natakiwa iwe minyanyuka nyanyuka fulani hivi. Nikishamaliza hapo, za nyuma nitazichana vizuri. Nikimaliza nitaweka malaika zangu ili kuongeza umaridadi na muonekano, na hapo ndiyo staili yetu inakuwa imeisha. Ni rahisi sana na inachukua muda mfupi, lakini ni very very classic. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili video kama hizi ziwe zinakufikia wewe wa kwanza. Pia share kwa marafiki zako ili wapendeze kama wewe. Asanteni.